Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, bdozen bana ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kusema liwalo na liwe, msemo wa Rasim Mwandri.
Kupata platform ni respect.
Leo kama unanisimamisha kazi, wewe nisimamisha ila shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasebenza hapa.
Ameua sana.
Ameua, lakini
Ameua.
Tunasebenza.
Ebane, siku ya tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 2020 itaendelea kubaki au tuiandike kabisa kwenye vitabu vya historia, maana kuna watu waga wanasahau mapema sana. Kozi hapa East Africa tumetisha sana, naweza kusema tulitisha kuanzia Bebe Cool na wasanii wengine kadha wa kadha ambao walishiriki katika tamasha la Africa Day Benefit Concert, lakini msanii ambaye ametuwakilisha vyema zaidi, sidhani kama hili lina ubishi, it's all about Diamond Platnumz, na kila mtu ameappreciate kwa kile ambacho amekifanya katika tamasha hilo la Africa Day Benefit Concert kwa kufanya show ambayo watu wengi hawakuitegemea. Wa Nigeria wamenyosha mikono mwendo wa mateka. Wewe na mimi ni nani hata tusinyoshe mikono mwendo wa mateka na kumpongeza nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa kwa kile ambacho amekifanya katika tamasha hilo. bdozen kutoka Double XL leo hii ameshindwa pia kujizuia na kuamua kusema liwalo na liwe. Kama mnanifuta kazi basi it's fine. Japo alisema kimatani, lakini bwana Almasi alitisha sana siku ya jana, ameua sana siku ya jana, siku ya show yake ameua sana, ile kuanzia kitandani kwenda kwenda mpaka nje. Watu wengi hawakitegemea hicho kitu. Wasanii wengi kama uliona, kina Burna Boy, wasanii wakubwa kina Davido walichukulia easy tu, lakini yeye ugomvi wa viwembe Diamond akaingia na panga akawachinja chinja wenzake. So wenzake waliambiwa bana, huu ugomvi ni mdogo, njooni tuna viwembe vitatosha, au njooni na fimbo itatosha. Lakini Diamond Platnumz akaona akaichungulia akaona ugomvi kama wenzangu wanaenda na viwembe, basi mimi nikichukua panga nitawachinja chinja mapema. Yeye ugomvi wa viwembe akachukua panga, kiwembe paka umsogelee kumchana, yeye ameshakukata la kichwa. Ndio kitu ambacho aliwazidi wenzake. Msikiliza hapa bdozen, uvumilivu ulivyomshinda na kuamua kusema bwana liwalo na liwe, kama mnanifuta kazi basi it's fine. Japo alisema kimatani, lakini alimpongeza nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Jamani, Almasi kwa Kiingereza ndio Diamond. Kwa wale ambao mfahamu, Almasi kwa Kiingereza ndio Diamond. So alisema kwamba bwana Almasi ameua sana siku ya jana.
Nini?
Never regular.
Majibu ya Nandy. Okay.
Okay.
Ah, poa. Poa.
yapo yamekuja. Haya, Nandy bwana, Nandy.
Nandy ameamua kupiga simu.
Mimi naona Nandy at least amepata platform jamani. Ni kitu kikubwa, tumheshimu. Unajua wasanii walioperform wa Tanzania ni wawili tu na Nandy ni mmoja wapo. So kupata platform ni respect.
Hey, leo kama unanisimamisha kazi, wewe nisimamisha ila shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasebenza hapa.
Ameua sana.
Ameua, lakini
Ameua.
Tunasebenza.
Ah, okay, Nandy. Talk to us.
I siwezi kuiongelea sana. I think ni miscommunication baina ya watu wa kule na huku.
Mimi. How?
Kakata na simu.
Imekatika hiyo. We can't be hard on Nandy. Nandy kuwekwa pale ni msanii ambaye amekuja. Vanessa Mdee mwenyewe yuko mkali wa long time, lakini amepiga malinki. Nandy ka perform. Please respect her. Give her that respect.
Mbali na Diamond Platnumz kufanya show kubwa katika tamasha hilo la Africa Day Benefit Concert, watu wengi sana wameonekana kuibeza show ambayo alifanya msanii pia wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, namzungumzia Nandy. Wamedai kwamba alifanya show mbovu sana katika tamasha hilo, na Nandy amefunguka hapo, kama umemsikia vizuri, amefunguka sababu ambayo ilimfanya akafanya show mbovu. Huenda hakujiongeza tu, anasema kwamba communication kati yake yeye pamoja na watu wa kule ndio ilifanya mpaka akafanya kile kitu, lakini nahisi ubunifu aliachiwa yeye aufanye, akahisi ni kitu kidogo, akaingia na viwembe kwenye ugomvi ambao ulikuwa unastahili aingie na viwembe. Huenda naye pia angeingia na rungu, tungeweza kuishinda hiyo vita kwa pamoja. So Nandy, watu wengi sana wameonekana kumbeza, amefanya show mbovu, lakini it's for the first time. Nahisi as the day goes na akiendelea kupata uzoefu atafanya maajabu makubwa zaidi. Jina langu naitwa Middle Simba, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section.